Nataka niseme kitu kimoja. Mimi ni muhanga ambaye nimepoteza mtoto wangu mwezi wa 9.
Watoto hapa wanasoma bado wanapima kliniki za mahudhurio ya kila siku, wamepata ulemavu huo na hizo shida hapa hapa shuleni. Sasa tunyamaze, siwezi kujua kesho ni mtoto wa nani. Yaani naomba siku 7 zikitimia hakijafanyika kitu, mimi mwenyewe wa kwanza kuhamasisha. Hii itakuwa zaidi ya hapa.
Mimi ni muhanga ambaye nimepoteza mtoto wangu mwezi wa 9. Hili jambo linaumiza sana, linaumiza mno. Sisi tunaweza kuchukulia kawaida. Mwezi wa 9 mkuu wa wilaya ulikuja ukasema matuta yatawekwa, lakini leo hii tena umekuja kusema matuta yatawekwa. Lini yanawekwa? Leo hii tumepoteza, amekuja kutokea tena tatizo, watoto wamepotea tena, mwingine amekufa na wengine wako hospitali. Tunabaki tunaendelea kuumia wazazi.
Lakini hivi ninavyoongea kuna watoto wawili wako hospitali huko, hali zao ndo hivyo, Mungu anasaidia. Lakini tunazidi kuumia na ndio maana tumeamua tuishe vyombo vya habari. Sasa mpaka kufikia hatua hii wananchi wameweka magogo barabarani na mawe, ni kwa sababu sauti tunazozitoa kwa viongozi wetu hazifiki mbali. Watu wananyamazishwa au viongozi wanaona ngoja kwanza hiyo michakato inakuwaga michakato, sio michakato kwenye roho za watoto wetu jamani. Michakato ifanyike kwenye vitu vingine, lakini sio kwenye roho za watoto. Tunaumia sana, na ndio maana walivyoona kimya, kikao kikavurugika, wazazi wote wakaamua kuja kufanya hiki mnachokiona. Tunaombeni, tunaombeni hizo siku 7 tulizopewa, ndio maana hayo mawe yamewekwa jirani. Mimi mwenyewe kama makamu mwenyekiti wananchi hawa walinichagua, ninasema hivi, hizo siku 7 zikipita hakuna kilichoendelea, hiki mtakiona tena tena zaidi ya tena.
Kwa jina naitwa Fred Simon Mugidange, ni muhanga wa kama miezi 2 nimegongewa watoto wangu wa shule wawili wanasoma hapa. Jana juzi ilitokea maafa tena ya kugongwa watoto watatu. Lakini kuhusu hii barabara tulishawahi kwenda na mheshimiwa diwani kwa mkuu wa mkoa, akatuitia watu wa TARURA wakasema waje wakague mahali ambapo matuta yanatakiwa yawekwe. Tulianzia kwenye kona hapa mpaka daraja ile ya kule chini ya Don Bosco pale, tukapigwa msasa kwamba matuta kabla ya siku 7, kama alivyokuwa anasema hapa, kabla ya siku 7 itakuwa matuta tayari. Matuta hayo mpaka leo hayajawahi kupatikanika, mpaka mkuu wa mkoa yule alihama.
Wanakuja viongozi wetu wanaongea, wakishaongea hawatekelezi. Ila safari hii limetuuma sana. Wasipotekeleza safari hii, naona safari hii tutachukua hatua nyingine kabisa. Yani tunachimba, yani kuweka hayo matuta leo tulioweka hayo mawe, safari hii tutachimba barabara.
Ili tuweze kuamini kwamba yote yanatendeka, tufunge hizo siku 7 watoto wetu wasifike shule. Kila goli moja huwa linaweza likatolewa kwa milioni 20, serikali inatoa au viongozi. Kwa nini tusiwekewe hapa traffic light? Kwa hiyo ndani ya siku 7.
Zangu, kama ambavyo inafahamika kwamba barabara hii imeleta changamoto ya kusababisha ajali za mara kwa mara, ajali ambazo zimechukua pia maisha ya watoto wetu katika eneo hili. Hivyo kutokana na changamoto hii kuwa inajirudia mara kwa mara, serikali imetoa maelekezo yafuatayo ambayo yanatakiwa kutekelezwa kuanzia sasa. Jambo la kwanza, tumeona ni vyema sasa kuweka station ya askari hapa, kuwa na trafiki watakokuwa hapa muda wote ili kudhibiti madereva ambao wameshindwa kutumia mwendo wa taratibu katika matumizi ya barabara hii. Lakini jambo la pili, tumehakikisha kwamba ndani ya siku 7 kutoka sasa tutaanza utaratibu wa kuweka matuta kwenye barabara hii, na hiyo kazi inaanza leo kwa kuwashirikisha mkuu wa shule, mwenyekiti wa mtaa pamoja na wananchi, kueleza ni maeneo gani ambayo yana changamoto ili maeneo hayo ndiyo yawekewe matuta, isije ikajikuta tumeweka matuta ambayo hayafanani na mahitaji ya jamii yenyewe. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana nimesema sasa hivi tayari hawa tumewatuma wafanye hiyo kazi, na baada ya hapo wataalamu waanze kazi yao. Lakini jambo la tatu, nawaomba sana na kuwasihi wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, mji wetu unakuwa, barabara zinazidi kujengwa, matumizi ya barabara yanazidi kuongezeka, ni lazima tuongeze umakini wa matumizi ya nini? Ya barabara. Sisi tunaoendesha magari tunahitaji kuwa na umakini, na sisi tunaotembea kwa miguu lazima tuongeze umakini. Wasiwasi ndio akili. Unaweza ukawa wewe mtu mwema sana barabarani, lakini dereva wa siku hiyo kaamka vibaya, hajali muda, Hajali nini, matokeo yake anapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo niwaombeni sana, umakini wetu pia utusaidie kuepukana na changamoto kama hizi.
Mkuu wa wilaya umetuahidi, ushatuahidi, kama sio wewe mwingine, lakini serikali hiyo moja. Usipotekeleza ndani ya siku 7 tufanye nini? Tuamue nini? Labda commitment mwenyewe serikali, baada ya siku 7 hakuna matuta, tufanye nini? Kwa sababu watoto tunazidi kuwafikia na nyinyi mpo. Sasa kama nyinyi mpo tufanye nini? Baada ya siku 7 matuta hakuna, tufanye nini? Tupe jibu wewe, sio sisi.
Na nyinyi tuko hapa. Tumeelewana vizuri? Mimi siendi ofisini bila kupita wapi? Si ndio njia yangu ya kila siku hii. Mkiona matuta hayajawekwa wote amieni ofisini kwangu pale. Haya. Niwaombe sana sana sana. Barabara zote za umma zimejengwa kwa mujibu wa sheria na matumizi yake ni kwa ajili ya maslahi ya umma. Sasa naomba baada ya haya maelekezo niliyoyatoa na kazi ambazo nimetaka zianze kufanyika sasa, ninataka barabara hii sasa ifunguliwe ili huduma zingine ziendelee. Tunao wagonjwa, tunao wanafunzi, tunao wasafiri, tunao kila mmoja anahitaji matumizi ya barabara. Hakuna namna tutaendelea kufunga barabara kuzuia shughuli zingine kuendelea. Wajibu wetu ni kuhakikisha haya tuliyoyasema yanafanyiwa kazi ili huduma na usalama wa watu uendelee kuwepo. Niwashukuru sana wananchi kwa kupaza sauti, maana huo ndio wajibu wa wananchi kuieleza serikali yao. Serikali yenu imesikia na sasa inachukua hatua.
Kwa misingi ya barabara hii, barabara ina vivuko vyote ambavyo ni halali. Nadhani wenyewe mashahidi, zebra zote zipo zinaonekana. Kwa hiyo swala la kusimamia sheria kwa waenda kasi sio swala ambalo liko chini ya taasisi, liko wazi kabisa. Nani anatakiwa asimamie swala la mwendo kasi? Sisi hatusimamii hilo, lakini kwa sababu tunasema kwenye ujenzi wa barabara kuna baadhi ya vivuko ukiweka vinaleta athari kwa watu, kwamba waendesha magari huwa hawawezi kufuata baadhi ya alama, kwamba wao wakifika wanatembea kwa spidi ambazo zisizoruhusiwa. Mfano hapa mjini spidi inayoruhusiwa ni 50 tu, lakini watu wanatembea zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hilo sio jukumu la taasisi kuweza kusimamia, lakini kama taasisi baada ya kuona changamoto hii imejitokeza kwa wingi, tulifikia maamuzi kwamba pamoja tulikaa na kikao na Mheshimiwa DC tukasema tufanye kwa dharura kuweka matuta baadhi katika maeneo ya eneo hili na maeneo mengine, ili angalau sasa kupunguza changamoto ambazo zinasababishwa na waendesha wa vyombo vya moto kwenda kwa spidi isiyoruhusiwa na kuweza kuondoa uhai wa wananchi.